Na ujue nimetumia jina genitals juko hapa na ni heshima.
Hata nimeshindwa juu hatutumiagi hiyo.
Right. No.
Hatutumiagi hiyo.
Hatutumiagi hiyo.
Gani mnatumia hapa? No.
Kihika hizi taka kusikiza.
No. No, he's not here.
So nilicheki Kaduma hapo mashini ya kunini.
Can you machine power bank?
Sasa yako alafu kitu fani ni ati bado anakunywa pombe.
Doom.
So anashindwa akishalewa alafu mbu zika.
22nd.
Niliumia mguu. Ilikuwa 18th.
Ilikuwa 18th.
Ilikuwa 18th, nikikuja 25th nilikuwa nimeumia.
Pale
So sijui vile watanicompensate. But I remember the officers walikuwa wawili. Umeona board?
Si ni watu wazee bado.
kuna
The youngest I think ako 68. Kwa hiyo board ya Atwoli.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Godfrey Mwampembwa Gado.
Yeah.
Alafu kwa unashindwa vile usemaga post Gen Z wana heshima, ni Gado iko kwa nyumba na mtu bado anajiita legend. No, si legend. Tulia, tulia leo jo. So tuko na Gado. Gado iko na kitabu mpya ile iko available saizi, inaitwa Hustlers versus Gen Zs.
Yeah.
Unacheki jo? Yeah. Hii ni kitabu yangu, hii ni yangu jo, iko signed hata jo. So tulia jo.
Yeah.
Yeah, tulieni, tulieni.
Special delivery.
Yes. And nini imeandikwa na BN? BN imeandikwa, aliandika "The child in me learned to be fearless from Gado's cartoons. The artist I am longs to be as fearless as Gado's art. Publish and be damned, or we are doomed to be silent forever." And Gado, of course, hata the last time vile ulikuja tulipatia flowers zako, like some of your nini zako waga so iconic. Of course, rais akiwa kama amepigilia ile kilemba yake ya Kihindi, that will forever be iconic.
Mm.
Alafu kuna ile moja ilikuwa, it was so good. Remember the one you drew of Kenya being milked na politician amevua suruali nyuma yake?
Oh, wow, the infamous one.
Yeah. Yes.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, I mean, we are even with this current book, and it's like I always feel sometimes it's like reliving even the more years and the previous years in terms of things sort of like they keep repeating themselves, especially in the political arena.
Yeah. Yes.
And that can be also a frustrating thing, to an artist or for a satirist, because you kind of do things and realize like, but I did this 10 years ago.
Mm.
You know, what's going on? Yeah, but it is what it is, and we are where we are.
Yeah. Okay, because I can still see, like, so this is a collection of cartoons for how long? Like, from how long?
Yeah, so it is from 2017 to this year, early this year.
Yes. 24? Oh, 25, yes.
And it's a collection of a number of issues in there, but the center piece of the book is the Gen Z protests that happened last year.
Yes.
And so it is, we all know what happened and how the Gen Zs captured the political imagination in the country and the tragedy that followed and so forth.
Yes.
So it is important. It was a unique moment for the country, and it's important that satirists and myself being one of them to capture these moments.
Yes.
And so I put that together with my publisher and came up with the title Hustlers versus Gen Z, which is appropriate for the occasion.
Yeah. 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 Because, of course, the cover was also that like iconic cartoon that you drew. Ile a birdie holding a phone.
Yeah. So you're right, and it kind of I did it as an editorial drawing, but when I was putting together the drawings for the book, I kind of, I went around looking for, okay, what can I do for the cover? And I struggled a little bit, and then it occurred to me that actually this was a perfect drawing to use for the cover.
Yeah. So since ni weekend update, wacha tukuulize like your opinion on a few things that have happened. And by the time tunaanza kushoot, the news had broke out that the president has started a commission, and this commission is to help. This is how Citizen had reported it. President Ruto establishes framework for compensation of victims of protest and riots and appoints Professor Makau Mutua as the principal coordinator of the state intervention and compensation framework. So, ukicheki story kama hii, what comes to mind?
I would like to think it's a step towards the right direction, but I think this is it. I hope it's not tokenism.
Yes.
I think the executive and the state should go beyond that. I think there are quite a lot of issues that Gen Zs articulated that the country is asking. There are a lot of questions, and I think those need
Yes.
answers.
Yes.
And so I will have to wait and see what all that, because the statement came in today. So we'll have to wait and what does it mean, and where, what is the how far does it go? But if you ask me, it should go beyond that. The questions that were raised were far and broad, and so I don't think the issue of compensation alone will address all the issues that were raised.
Yes.
And so I'm cautious about it, and probably would like to see what more is going to be done.
Okay. Na nyi mnaichuaje hii story ya compensation?
You guys, hii compensation naona tu nikaa kuingiza raya box, because mimi according to me, bala ya compensation si wache tu kupiga watu risasi. Bala upiga watu risasi alafu walipe. So ambia tu makarao waache kupiga watu risasi. Bala ku waste do ya gava.
Yeah.
Si ni do ya gava, si do ya Ruto.
Yeah.
Si ni do ya gava ama because ile ya kwanza umenichanua ilikuwa do ya Ruto. Ile ya kwanza ya Albert na Boni. But sasa kama ni gava inatoa do, mbona wapiga watu risasi? Naona ni kama kujiwaste.
I think sasa ni vile of course ya ni ya yaliyopita si ndwele ama ni yaliyondwele sipite.
Yaliyopita, yaliondole sipite.
Yeah, yaliyondwele sipite.
Juu unajua you guy, mi vile naicheki. Okay, hiyo ilikuwa last year 2024. Kalinuka hivyo, watu walipigwa maridhe wakaingia mtaa. So mi nikienda niangalie kuna jamaa alipigwa ridhe bibi ya mguu na ako na mita 3 amefungua duka. Kukiwa na maandamano next, unajua mi ndio niko mbele you guy. Mi ndio nakuwa mbele. So inaweza kuwa fiti, inaweza kuwa mbaya. Kama watalipa wasee wote wale walipigwa risasi juu walikuwa wengi, wanaweza encourage raia zingine kutokea protest. Inaweza kaa kaa haso.
Yeah.
Tika nini, put your best foot forward.
Okay.
Inaweza kaa haso.
For me, compensation poor ni judicial reforms.
Yeah.
I would also nini, naweza echo whatever Rapcha amesema. Like give us the freedom to air out our grievances. Remove hizo barriers ama those kind of talks. Like there's a big gap between the legislature na wananchi wa kawaida. So the best compensation is stop shooting us, stop mocking, protect our lives too. Yeah.
Okay.
Because hii ingine ni kama ku open up wounds. Literally.
See, but saizi unajua, I think we have to also look at it from the fact that we've been asking for compensation of victims.
Yeah.
Yes? So since tumekuwa tukiitisha hivo, that's what they're doing. So mi mkiniuliza, I thought my opinion is wanatry kuscore some political points. So now Raila comes out and says they have to implement NADCO. Then a few days later tunaambiwa ni Oguda. Oguda amejoin hiyo commission. Alafu a day later tunaambiwa juu ya compensation. So all this to me ni in preparation to 2027. Najua like wacha tutry kuonyesha mafala we care, but do they actually care? That's
But sasa hiyo story ya nini, si walisema shoot to kill hiyo time ya Murkomen.
Wataride na hizo wounds.
So ukishasema utapiga wasee ridhe, say compensation inaingiliaje hapo?
Sasa wao ni wale wanaitwa terrorist.
Huh? Because sasa unajua ni kama wanajienjoy. Juzi mmesema shoot to kill, leo mnasema mtu mwenye alipigwa risasi atalipwa.
Yeah.
Ama has the government started compensating criminals?
In fact, sasa ndio hiyo tuliokuwa tunaongea kwamba
Yeah. Yeah.
ukisema compensation, What about wale watu walio commit crimes? Because wengine wanajulikana, watu ambao waliua watu, watu ambao wali
Yes.
askaris, the abductions.
Yes.
Nothing has been said about the abductions, about the askari waliokuwa wakiua watu. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba ni muhimu, compensation alone haitoshi.
Yes.
Yeah, kuna broad range of issues watu wame raise. Broad range of issues. Kwa hiyo hizo zote natakiwa kuwa addressed. Ili kusudi ionekane kuna meaning katika kama kweli serikali truly serikali inaamua kufanya is serious na reform na kujibu maswali ambayo yalikuwa raised wakati wa maandamano.
Yes.
Yes. So akisema hivyo, unajua kila mtu saa hii ni kumaanisha there was no criminal on the streets if they are compensating us.
Yeah.
Because we were called criminals, terrorists.
Terrorists.
It's wakifungua that Pandora's box pia itakuwa
But I think hapo nini pale na disagree na nyinyi, because Gado hapo nakubaliana naye ni you can't have your cake and eat it.
yeah.
Hatuwezi sema tunataka watu wakompensatiwe, then ikihappen tuanze kusema tuna open Pandora's box. No, yaliyo ndwele sipite. Like, so we have to deal with hizo stories za kitambo, because that's kitambo.
Lakini
Now the future ni tusipigane risasi. You understand? But hii ya kitambo tukisema that mtu ameumia hawezi go kwa biashara, hafai kupatiwa because we are opening wounds.
Hapo sasa nakubaliana
Unaelewa? Hatuwezi have, we can't have our cake and
Anasema wakiamua
Yeah, but kama ulivyosema, you see we have to be careful kwa sababu unajua haya yote historically yametokea huko nyuma.
Yes.
Kwa hiyo ni political ploy ya politicians and state agents sometimes ku hoodwink na kunyamazisha.
Yes.
I think issues zinazokuwa raised, one of the things that ambazo tunaweza kuwa tunafanya, tunaweza kuwa tunarudia. Kwa hiyo unajua huwa nasemaga Kenya is a country which is very good at moving on.
Yes.
Sasa hizi issues lazima zijadiliwe tena openly.
Yes.
We have to up kama kuna ku open wounds na kufanya ili to move on. There is a tendency kwamba mambo haya yakitokea, we patch up things, compensation, we move on. We are not so 207, 208, the same.
Yeah.
If you are to go back, Wagalla massacres, historically there are a lot of issues ambazo vimekuwa zikitokea, tunafanya compensation in quotes kidogo kidogo, alafu tuna move on.
Yeah.
The issue ni kwamba kama tunataka kusolve these issues abroad ni mingi na watu na vijana na kwa muda mrefu zimekuwa zikiwa raised. Sasa inawezekana kabisa tunaingia kwenye mtaro ule ule
Yes.
wa kusema by the way sasa tuna
Tulipe watu kidogo.
tulipe tu alafu we'll move on. Wewe ukitaka wewe unataka kuleta, why are you talking about this? See, we have moved on.
Yes.
Now that is what we have been doing now for a long time. Sasa tunakuwa tu, just in a vicious circle.
Yes.
If you are to look at actually 207, the victims, there are a lot of issues that have not been resolved. Kuna watu mashamba yao hawajarudishiwa, kuna watu walikimbia. There has never been, but we have said, no, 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 let's move on. We let's bury the hatches and move on. So it's very important that actually, there is actually, we handle this properly and actually it should go beyond compensation.
Okay. Hii timeline mwaf ni ya time ya government ya Ruto.
Hii compensation, yes. Yeah, Yondole sipita ni from June 25th.
Oh. Sasa
Kauli itaandikwa just before Gen Z protest Z.
So hakuna kitu hapo. Okay, na swali lingine you guy.
Ni.
Compensation ni life peke yake ama kuna biz? Because kuna watu walipoteza mali pia apart from kupigwa
I think watadu
Yes.
risasi.
hivyo, but sasa okay.
Kuna raya, unajua biz ilibomolewa, hata si tao peke yake. Unaweza enda uclaim duka yako ili kama ile raya ya Gado ile super. Hiyo anaweza compensatiwa.
Yeah, I think so. I think so. But sasa Kenya,
Oh, hiyo basi naona si mbaya. Juko watu wa biashara ndio walipoteza
But I think Kenya shida ni, I think kuna kitu kwa tunabonga, ulisema just before tuanze, kunasema vile Kenyans we are very dishonest bunch, eh? Sa shida hii compensation is now the dishonest is going to come up, where people who are not victims wataend up wakijifanyisha victims. Ulisikia ile story ya vile the Ethiopian crash happened and Irungu Kang'ata was there coming up with a scheme of watu wa kupretend they are victims? You saw that?
Yeah, I saw that. I didn't follow it deeply, that one.
Yeah, so hii una expect nini happen? Do you expect that itakuwa clean, it's only victims will get compensated?
And that is the point ambayo tunasema tunarudi pale pale because na sio kila mtu, I think kuna watu tu in this kind of situations you will always find people ambao wanataka kutake advantage of the system.
Yes.
Hiyo inaeleweka, lakini for it to mean something, it has to go farther. Lazima ijibu maswali mengine mengi. Ya, na kuna mifano mingi tu ya kuweza kuangalia tunaweza ikafanywa vipi. Kuna Truth and Reconciliation Commission ya South Africa, walifanya kazi vipi. Lazima iende beyond kulipa watu hela hapa na pale, lazima iende beyond that.
Yeah, okay. 'Cause mi kile na expect ni utapata msee alikuwa na analima kwa shamba akajigonga na rungu, atakuja aseme ni polisi. Unaelewa?
Sio ndio kitu nimetoka kuambia sasa, you guy, itakuwa ni hustle kwa watu wengi. Because mimi ndakam tu na alama yenye maybe nilidungwa kisu 1991. Sema mimi ile kitu niliona Kenyatta Avenue.
Yeah.
As in, watu wengi sana watakam through. Ikikuja ni mambo na pesa, Wakenya siwezi waamini.
Lakini
Kuna watu watakuja waseme walipigwa risasi na hawakupigwa risasi.
Yeah, so
Kuna wase hiyo time waliumia tu, unajua accident, walikuwa tu OC. Unajua OC huko unapelekwa na gava, walikuwa unapelekwa na raia. So unaweza sema mimi maybe uliumia kwa accident. And then useme hiyo time ilikuwa Kenyatta June 24th ilikuwa tao. So sijui gava itajuaje genuine.
So Rapture,
yeah, kwa hiyo ni ngumu.
Sababu hawakuchukuaga hiyo list hiyo time yenye I remember ni Hanifa.
Yeah.
Hanifa ndiye alitry kuchukua hiyo list, there's this guy in Kenyatta, this guy wapi, but gava haikuchukua. So sijui watajuaje victim ni nani na ule si victim ni nani.
tulikuwa na mmoja hapa.
Yes, na kuna na ndio kuna watu pia ambao genuinely walidhuriwa, sio,
Yes.
Yes.
na hawana evidence. Kwa hiyo sasa utaprove namna gani? It doesn't mean hawakuwa victims au hawakudhurika, walidhurika, lakini so how do you actually compensate them, na ni namna gani una ascertain? Of course hilo ni swala ambalo ni changamoto. Maybe watatoa direction ni namna gani wanali handle, but it's going to be a difficult, difficult one. But if the government is genuine na wana genuinely wanataka kusort this one out, I think also kuna is to work na loads of other organizations ambazo zilikuwa zinafanya kazi na zimekuwa zikifanya kazi katika during maandamano, after maandamano, wamekuwa wakidocument, to work with the media and things like that.
Yes.
I think ni something ambayo wakiwa genuine, it's a good step.
Pia they should reach out to Kenyans of goodwill at that time. Kuna wenye walikuwa na hizo activation ya help the victims, akina Hanifa. Unajua walikuwa na list kubwa and they used to go around the hospitals.
Yes.
And if they use the hospital records, they can actually get
Yeah.
Yeah, those are now the agents and organizations that were.
those guys who were admitted. Yeah, agents and organization.
Huyo mpaka do ako, niliona mpaka do alikuwa na do zile amelipa. So hiyo kurudisha itakuwa rahisi.
Hizo akina Mchanga.
Yeah. Mchanga wanaweza confirm na vitu kama Safaricom wajue huyu alichangiwa hii.
Yeah.
So sijui sasa vile watafanya because sisi kama wananchi tumi kuna zile nilichanga, so hiyo raia bado itapewa do. Zi kuuliza tu, hiyo raia bado itapewa do.
Yes. Yes, he's a victim.
Azizi, sasa wanapatia victim sasa.
Oh.
Yeah, victim.
Najua ile time ulichanga kama a decent human being.
Yes. Yeah.
Oh, ile ameumia kwa hospitali.
Najua you are a decent human.
Unajua Rapcha aliumia mguu 22nd.
Niliumia mguu. Ilikuwa 18th.
Ilikuwa 18th.
Ilikuwa 18th, ikikuja 25th nilikuwa nimeumia. So sijui vile watanicompensate.
Pale.
But I remember the officers walikuwa wawili. Waliambia toka hapa tukumalize. Nikatoka nikaumia.
Because maandamano yako ilisha saa 8 and you had to retire home.
Maandamano yangu ilisha saa 8. Kuna raya yangu fulani ya Githare inauzanga majako hapo hiyo area ya Afya Center hapo karibu na nini.
Yeah.
Kila kitu ilienda mzee. Alikuwa analia, nilikutana naye tao.
Jacket so sijui kama atakuwa compensated. Ndio uza kama jacket za nguvu.
Itakuwa very hard kupinpoint hizo vitu nini. But yes, another headline ile tulikuwa nayo, of course, I don't know if this was a headline, but uliona ile press conference ya Gachagua akiwa US akisema that the president hufanya kazi na Al-Shabab. Ati aliendaga, "President, you met three Al-Shabab leaders in Mandera." So ukisikia kitu kama hiyo, like what comes to mind? Because I remember I reacted to it and I said it's only in an African country where we can accuse a president of having met a terrorist group and then it's business as usual. Unajua, it's like it's just a random Friday, like tuendelee tu, president alikuwa na Al-Shabab, sawa, wacha tuende. Like hakuna, unajua in another countries inakuwa like there's a probe, there's a what.
Yeah. Yeah, I think I'm careful when it comes to such claims. I haven't actually, had I've had and seen a number of proclamations from Gachagua, Riggy G.
Gachagua. Yeah.
But I haven't had that one. But if I had, if you know, some you hear something like that, we have to be careful. I mean, these are serious allegations, and I think if they are thrown out there, there should be actually, they should be approached seriously. There should be, you can't just accuse somebody with something like that. Kwa hiyo I would like to think then ifuatiliwe then
Yeah.
relevant authorities kufuatilia kusema okay, but we cannot actually go with that just like that because somebody has said, because it's a political season already. Kwa hiyo unaweza kuwa una disagree na Ruto, lakini an allegation like that cannot be taken lightly, and you cannot just go in the streets and repeat it for the sake of political gain or anything. So I think ni kitu ambacho relevant authorities wafuatilie then.
But considering that ushaimchora kaa yeye ni Muhindi, hiyo time tulikuwa nafikiria yeye ni Singh na hakuwa Singh. Afikiri tunaweza kuwa tunafikiria yeye ni Abdul na
I think I will, with that one, with the Sikh one, there was a direct
Photo.
connection. No connection to that, because you remember the idea with that was that, first we were told that that is the hotel, because it was during the Western,
Oh.
Yes.
land grabbing saga.
Saga.
And so we said, no, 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 this is actually this, the hotel belongs to a Sikh, to Sikh investors, And then later on, I think the president himself at that time came out to say, oh, it's mine.
Oh.
So you said, oh, so you are the Sikh investors with that one.
Sab kuch tehe.
So there was a direct, so that was actually a gift to satirists and comedians and cartoonists and so forth.
Yes.
But yes, I mean, knowing the grave nature of the issue of terrorism and violence, violent extremism and so forth, I'll be hard pressed, or rather, I would hesitate to make that kind of caricature, or to make that kind of connection. There has to be actually a very, because satire itself, lands itself well if it actually, it connects the dot. That's the role of satire. You basically stretch the realities. You pull and push, but it is based on the subject matters that you are dealing with, and that what makes it much more palatable and actually inapendwa kwa sababu hiyo.
Yeah.
Sasa of course, you also have to be careful kama una deal na issue ambazo ni very sensitive. And you can accuse somebody over something that is very serious and cause irrevocable damage, ukasababisha sasa hii lebo ikakaa na huyu mtu For the rest of his life, but you have been unfair to him, and that has happened before. Kwa hiyo I would not, I don't think I would want to rely on Riggy G's statement alone to for me to take on such issue.
Yeah. So jana pia kulikuwa na hii headline, eh? The private sector is building 3 hotels at the Bomas of Kenya. Then rapcha akabaki ameweka the private sector. So
Eh?
Oh, okay.
hiyo nikikumbuka hiyo story yako, there was a sick investor.
That was a sick.
That one, even myself, I couldn't have come up with a better cartoon on that one.
Yeah.
Yes. That's nini, eh?
Yeah, so the private sector.
Pesa print, eh?
So hiyo story, mako ukichekiaje story ya all of a sudden we need more hotels, we are building hotels kwa forests, tuna build hotels kwa parks, tuna, I think nimesikia gani tena tuna build 'cause kwa forest, Karura Forest iko moja,
Parks.
Kuna national park.
Ngong Forest, National Park pia, eh?
Masai Mara.
Yeah.
Eh, Masai Mara.
Si hiyo Masai Mara ndani huko.
Udems alisema alichekia hoteli.
Hotel, hata jana nilisikia kuna manini.
Ilikuwa hapa.
Oh, no, ni huo dem tulikuwa naye alisema Wamasai wamejam sana sababu ya kutengeneza hoteli ndani ya park. Because sasa hizo unajua ina disrupt hiyo wanyama bla bla bla, hiyo story ya unajua hizo ni raya tu wanyama hapa na pale.
Yeah, ka wildebeest kanapita hivi inapata.
Ka wildebeest you guy.
Yeah.
Kanashindwa ni aje Samoei ameamua na sisi. So kanaingia kwa territory ya Wamasai. Wamasai wako tumeishi na hizi vitu vizuri. So unajua ukitengeneza kwa territory ya hizi raya. And then unajua Masai Mara ndio mahali action will happen. Hizo ma wildebeest hapo ndio mahali. Hiyo ndio area hizo vitu. So italeta ngori. Alafu Karura pia nilicheki.
Yeah, Karura iko.
Kuna video wase walionyesha katu mjengo fulani tuko huko ndani.
Karura Forest.
Kumebomolewa. Karura Forest kumekatwa miti, kuna mamjengo huko ndani.
Yes.
Wase wanasema ni hoteli. I think ni Ngong Forest pia, Ngong Forest pia.
Ngong Forest ni hoteli.
Ilikuwa ni last year pia waliguzia story ya Kakamega, ulicheki? Kakamega Forest imewekwa
Yeah. Kwani wako aje obsessed na hizi stories za forest? Maybe unajua.
Kakamega Forest.
Yeah, so there is a, unajua nilikuwa na juzi juzi nimekutana na rafiki yangu mmoja yuko kwenye conservation business.
Yeah.
Kwa hiyo tukaongea kwa muda kidogo. There seems to be this obsession na kugrab land. I think this has been going on for some time, and it's number one, all these things huwa hazifanywi transparently.
Yeah.
Ndio that's one problem you have. You have unasikia tu, hey, land imekatwa sehemu, a story has been, and that if you look historically, that has been happening for ages. So but what the problem I have is that I think Kenya iko na matatizo mengi tu. Kwa hiyo this obsession ya political leaders, the elite, the money, to focus on grabbing land and buildings and construction of, it's mind-boggling to me. I think it appears like that is an end in itself, and that is a problem. I think tulikuwa tunaongea about the Gen Zs hapa, sioni the issue of kwa mfano na Gen Zs na the issue ya vijana kukosa kazi inakuwa addressed vipi? So nasikia tu, oh, unajua tunajenga hoteli hapa italeta kazi. I mean, tunasikia land imekuwa grabbed. So yes, that you can argue kwamba italeta uchumi na labda mifuko kadhaa ya sementi itanunuliwa na utawapatia watu vijana mjengo, but is that it? I mean, is that's all? So there is actually a lack of katika our political leadership, lack of vision, lack of Broader vision in terms of what the country needs and what can be done, lack of innovation, political innovation, political leadership. Hakuna. That's the problem. And so when you lack that, those are the easy gains, ku grab land na
Kujenga
Jenga hotel.
kujenga.
haraka haraka.
That's, yeah, that's the exactly.
Kujenga haraka haraka, kujenga haraka haraka. Yeah.
I think kuna watu kama akina Rapture wanapenda kwenda hoteli na kuangalia wanyama wa pori. Sasa nyinyi ndio mnafaa kutuambia. We?
Ai, zi, you guy. So unajua nini, as in si tunasikiaga tu, you guy. Tunasikiaga ukienda kwa park utapata hoteli. Wacha niseme ile park yenye mimi nishaenda. Hii City Park. Unajua iko na hotel ndani. Hii City Park.
Kuna hoteli ndani?
Ukiingia tu. Si big but ni hoteli na iko katikati ya mamiti na si tunajua ni park ya mamonkey. So sio raia iliipataje? Inakuwaga tu hapo.
Ni hoteli ama ni mkahawa?
Ni mkahawa, you guy.
'Cause kuna difference though.
You guy, hiyo mkahawa alipataje kwa because inakatisia monkeys hapo. Because monkeys zo come zinatry kuiba chakula, zinapigwa. So ziko like, hii raia ilituletea chakula mpaka kwa na tukichukua inatu yeah, hazielewi.
Because I understand the concept of money. Yeah.
Nishaendaga hapo kwa yote. Watu wenye waga wanaenda City Park wanamezea. So sijaielewa vile hizi vitu zo waga zinaishia ziko ndani ya mapark.
Kwa nashindwa kwa nini nimekucorrect. Wife wako in the hospitality industry. So katika na mimi nikisema nimeenda kwa hoteli na saa hiyo ni restaurant.
Restaurant.
Oh.
'Cause hotel sasa si tunamaanisha place unaenda unalala, unaamka asubuhi na hizo ndio akina Samoei wanafikiria.
Yes.
Si unajua ukiamka asubuhi hivi unaangaliana na lion kwa macho kuziko huko mbali, unajua hiyo kuna watu where to them that's exciting.
Uko.
Me on the other side, when I see wild animals, nataka zikuwe kule na mi nikuwe huku, like let's not cross each other's path. Zile siku za Daniel zile tunaweza negotiate through prayer, hatuwezi negotiate through prayer, but
I think the closest nishaikuwa karibu nayo ni Ole Sereni. But unaonea huko, unaambia, hey, that's the park huko.
yeah, and it looks beautiful from there.
Yeah.
Inakuwaga na hiyo view ya
But I think Ruto is continuing with the Moi legacy. Because Moi si alitandikana na Wangari Maathai mbaya sana. Juu ya the said, juu ya Karura.
Oh, Jakarura.
Si hapo ndio hata aling'olewa nywele. And she threatened to nini, to strip naked. So of course akijaribu land za individuals, he was forced to return. But sahi akitumia the nini, the ministries, environment and stuff like that. Nani ako kwa environment sahi? Ilikuwa ni nani?
Sijui nani kwa environment, but
Yes. Yes, so akitumia forestry, unajua akiingia mitini, unajua mnaweza fikiria ati mtu ameingia mitini juu ya woga, kumbe ameingia huko na matenda. Ameenda huko na matrakta.
Hata kuna hii ingine bado, ministry ingine yenye watu wana complain sana, niliona, I think ilikuwa ni Morara Kebaso, ministry ya housing.
Yeah.
So walisema hiyo housing hiyo kutengenezewa manyumba, kuna racket inachezwa, watu wanachukua mashamba za serikali, wanatengeneza manyumba kwa personal property.
Yes.
Unaona mtu kama wewe Gado uko na kashamba, then unatupa pale kwa housing hizo zenye Ruto anasema mradi ya serikali, wanakusimamishia manyumba kadhaa na sasa zinabaki zikiwa zako juu shamba ni ya.
Yes.
So hiyo nilisikia kwa ile time Morara alikuwa anafanya hizo ma expose.
Yeah,
Ameenda ma places kadhaa, malizo makeja zinajengwa hizo housing.
you should, I think Okiya Omtatah alikuwa na interview recently, Citizen, a very good interview, walimu interview, and I think kuna kesi pia alishapeleka kotini because ana argue kwamba hii housing levy ni illegal, na kwamba kwa sababu ni government land zinachukuliwa and then kwa hiyo wewe unalipa, basically unalipa nyumba ambayo unalipia a private person, kwa sababu a private person ndio atanunua hiyo.
Yes. Yes.
So unasema no, that's illegal, na una force watu
Kutoa pesa kujenga hiyo nyumba.
kutoa pesa katika, exactly.
Na hiyo nyumba si imejengwa kwa land ya gava.
Kwa hiyo kuna a whole host of issues na on that one ambao watu wamechallenge. Again, all these things ni politically motivated. It's people making a kill, and so the reality is it has very little to do na Wanjiku na watu ambao hawana Watu hawana, watu ambao, with the housing problem.
Yes.
It has nothing to do with that.
Yeah, alafu kuna kitu Ian amesema hapo juu ya Wangari Maathai, so nataka kutake back in time. Unajua kumbuka kitambo people could threaten that tutajivua uchi. Saizi unafikiria time ya Gen Z zinaweza happen?
Well, Gen Zs have demonstrated that they can do, they can go even further with that. I mean, I wouldn't put anything past Gen Zs. So, wewe vile kuna mtu alijua Gen Z wataingia parliament.
Azi, but inamaanisha unajua shida siku hizi ni cameras ndio zitatokea. Like men are still perverts. I think even if there is a revolution, madem wakisema they are stripping naked, men will still be there with their photos there to take.
Yes. Yeah.
Unajua it's like one of those threats where I think ilikuwa in America where kuna a feminist that had said that since men are allowed to walk around with bare chest, why can't women be allowed? That's misogyny. And men were like, no, pia sisi we are sick of this misogyny. We are, let you, yani nyi tembeeni tu bila kuvaa chochote, unajua. So that's what nilikuwa try kunini.
Because kistick hapo kwa nini, kwa forest, eh? Ukiangalia the Okiek community, that's zenye zina reside Mau Forest. Na Mau Forest ilianza time za Moi. Sahii unajua in 2023 gava ili hand over 60,000 hectares
Yeah.
to a foreign company for some key projects. So unajua sasa Ruto ame target hizi raya zenye ni pastoralists zenye like hamna specific land as in tied to your name.
Wamasai, Waogiek, yes, hamna nini.
Nyinyi mna live there as a community. So mkishavuka hivi kurudi mnapata ini aje, kuna ka fence fulani. The same thing ili happen hizi sides za, is it Narok, eh?
Yes. Mahali pe msee alipigwa ridhe. Yes, mahali msee alipigwa ridhe.
Mali nani, MP wao alikuwa anajibisha nini karao, how can you kill us? The same thing ina happen. So do you know what the government did? Eh? Ilisema inawa repatriate wapeleke sijui area fulani, because hiyo area Ruto na huyo governor wanajenga hoteli na hiyo ndiko close to Masai Mara. So wameanza kuingia hizi sides za nini za forest, na by the time
Okay.
Hapo kuna wase waliuawa, mahali penye unasema.
wengi wengi sana.
Kuna wase waliuawa. Hata nilicheki Faruk alikuwa huko, I think ni like 2 days ago.
Yeah.
Mandau wakamwambia hatutaki story yako. Walianza kuboo, wengine wanasema one term. Wamejam na hiyo story ya because hizo area za Mandauo kuna wengine bado niliona, I think ilikuwa last month. Wamerushiwa 60 hectares. Hizi community tu za Wamasai unapata ni wazee. Juu maboys wengine walienda shule wakakuja Nairobi. So wale wamebaki huko ni wazee.
Land, land, land.
So niliona wanazusha wanasema kuna mtu kwa serikali, mtu mkubwa amechange hiyo land. So mnaishi kwa hiyo land ndio ni yenyu, but sasa ownership imechange sana, anangojea tu time.
They change hands.
Anangojea tu time perfect ya kujenga.
Yeah.
So walikuwa wanazusha wanasema wali notice huko kwa ministry imebadilika.
Yes. I think ule mse, yes.
Ilikuwa some community kwa jina ya Kimasai, sijui wanajitaje.
I think ule mse hakuwa obsessed na land ni nani, ni Kibaki. Because Kibaki, under Kibaki you couldn't tell ati sijui which community has been moved to where. And if they were, ni maybe ile government ili take over from KANU, which were already evicted and they needed to be taken back home. But Ruto and Moi's are trying to keep up with the Kenyattas.
Yeah, because the Kenyattas.
Yeah. The original land grabbers.
Yeah, alafu 'cause hiyo imenikumbusha huyu nani, Lynn Ngugi alikuwa amefanya such an article, yes?
Yes.
This was like 2 months ago kwa stories za carbon credits. You understand the carbon credits thing, eh?
Yeah.
So kuna bonga juu ya where people are being offered $2 per year for their land, alafu wapatiwe carbon credits $2. Like a whole acre of land unapatiwa $2 per year.
Leasing, like leasing.
Yes. And you know hizi carbon credits, I don't know what you've learned about it, but mi nimesikiaga ni it's countries like akina UAE that pay for them. Of course they're not paying $2 per year for an acre. That means it's government officials trying to make a killing. Unachukua watu ni wajinga. So wacha, so naso akasema utanipatiaje two is 260 shillings.
Yeah, it's just theft. I mean, and it's a, what do you call it's a pyramid scheme basically. Because you cannot uniambie a company in Germany or in Australia, Germany, where they will say, oh, by the way, we would Will pollute the earth, but then we are actually paying somebody in Africa to
Yes. Africa.
To grow trees, yeah.
plant trees. How is it? I mean, it is just scam.
Yes.
It is just scam, and we should call it what it is. So, the communities are not consulted, but because you have, as usual, you have middlemen here who are actually making a lot of money out of it, and it does not. It is pure nonsense in terms of actually what really. And yeah, people are making a kill. You have middlemen who actually you collect the money, but it, you know, I don't, you know, it is something that it's basically, it's just shameful.
You get hiyo land inaitwa Angata Barikoi.
Yeah, Angata Barikoi, yes.
Angata Barikoi.
Yeah.
Mpaka saa hii raya zinasema bado zinafukuzwa. Kwa 6500 hectares in Kilgoris.
Yeah.
Kilgoris hiyo area inasemekana somewhere ametengeneza home. Kumbuka hiyo story.
Yes.
Yeah, yes.
So you see, yeah.
Angata Barikoi 6500 hectares. Hizo raya hata sasa nimeona kuna ka latest news bado. Bado zinazusha hawa mandau. Because wanasema wameishi hapo tangu I don't know.
Alafu unajua conservancy, you don't need to cut down trees. Mostly shrubs. Yeah. So na target conservancies na nini na forest. So cause conservancies mnakuanga mmesign ni treaties na Wildlife Service of Kenya. Like kaeni hapa, but you're not supposed to like kumess the way of nature.
Kumea sio nini?
Yeah. So it's a cover up. I mean,
It's a cover
Yes.
conservancy.
up, it's a cover up. Juu nakumbuka mama 90s kuna time wa Masai wali nini? Walizusha kuwa masimba. Unaweza kumbuka hiyo time.
O vile kwa zinaingia kwa nini kukula animals zao?
Zi gava ilikuwa imewatishia. Gava ilikuwa imewatishia.
Aje?
Wakasema wao ndo wanachunga hizo masimba. Si simba wanasema ziko kwa land yao. Hizo wako land yao. Wewe ishiki nazo. So sijui walikuwa wamekati, ilikuwa time ya Obako, walikuwa wamekatisia na gava. Wakasema kakinuka watamada hizo simba zote.
Oh, okay.
Because ni kama ni hao ndio wanaziachianga. Unajua waga wanachukulia hiyo design. Sisi ndio tunaziachia zitembe. Alafu sasa serikali inaweza tengeneza pesa wazungu wakiziona.
Iko Nini. So nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi, na unajua Lemfi inakupatiaga an opportunity especially kwa huko maside za US, kubaki umetuma pesa Kenya haraka haraka, na usisahau transactions zinakuwaga free. Lakini saizi kitu moja ile nimenotice, kuna wasee wengi sana wale wako States wale wame sign up to Lemfi, lakini jo bado hamja transact jo. That first transaction jo baki umeifanya, make sure umetransact at least $100 ndio baki umepata $20 cashback. Alafu pia sisi kama Iko Nini tubaki tumepata $20 from your deal. Alafu pia usisahau kuwa saa hizi jo Lemfi inakupatia an opportunity ya kutuma pesa Kenya, lakini kama uko US and you need support, and pia unaweza baki umetumiwa pesa from Kenya to the US through Lemfi. Alafu pia mkiwa masite za States, na nyinyi wote wawili mko na Lemfi, mnaweza baki umetumia na pesa. Unajua si lazima mtumie ile ingine sijui ya huko, tumia tu yetu ya mtaa, Lemfi to Lemfi hapo haraka haraka. Alafu vile pia musemaga siku hizi kuna vile unaweza baki umelipa till number na pia unaweza baki umelipa pay bill direct. So tuseme you're doing like this construction project and you need to deposit do kwa bank account fulani, na uko na pay bill ama a certain company and you have the pay bill, you can just do that through Lemfi. Then upatie raya fulani, alafu since uko States ya kucheza jo, so unangoja nini jo? Changamka haraka haraka, baki umefanya that first transaction ya kutumia Lemfi. Usahau ni promo code ni Ekonene. Hiyo promo code ya Ekonene ndio inakupatia $20 cashback on your first transaction. Lemfi, international payments for everyone. Wacha turudi kwa show. Okay. So another headline ya Friday ilikuwa ni CS Duale suspends 40 health facilities for defrauding SHA system. So ushatumia SHA? SHA.
Bado.
SHIF.
Yes, I've been she
Unaweza kuwa hujatumia SHA but umetumia SHIF.
yeah, labda umetumia SHIF.
Yeah.
No, challenge ya hii kwa healthcare, there are all host of issues hapo zimeelezwa na tunazijua, but you see, you go back to hii, the not even the implementation na SHA ilitokea wapi.
Yes.
If you know all these things In that, it is when we implement these issues, there is no transparency, there is no public participation.
Yes.
You just have all of a sudden this government came in, NIH hakuna, kuko SHA, ukaambiwa, it is working and it is all, and here we are. It tells you a lot about the very system ambayo inatakiwa kuwa introduced. So kuna the system is not working for sure.
Yes.
The other day they said, this text messaging is, it's not working. They've gone back to biometric, I think. So it is just, it has proven to be a failed system. So far it does not cater for the common man.
Yes.
And from what we have read, from what we have, kuna a whole host of vested interests ambao wana interest katika companies ambazo zina control the system, so it's all messed up. And I think that the lack of transparency in terms of implementation, the lack of jinsi inavyo operate tells you the whole story about the system.
Yeah. But pia unaichukuaje na story ile tulikuwa tumebonga baadaye, nini before, where tulikuwa tunaongea juu ya Ruto and you're saying that sometimes Kenyans act like Ruto came from outer space and Ruto just represents how, unajua, we elected him.
Yeah.
So even with all the dishonesty in quotes zile amekuwa nayo, it only reflects what we are as a society, sindio? So unachukuaje na history ya SHA? Because history ya SHA, I always say, like, on paper it's a very noble idea, but shida ya Kenya ni SHA and HIF, they are all used to like hospitals go out of their way to defraud the government in quotes, but they are not defrauding the government, they are defrauding the taxpayer. So najua ile time wakihave, kama ulicheki story ilikuwa last week still, where a kid had been transferred from Loitoktok akakuja, ilikuwa ni alikuwa nafaa kupelekwa KNH but akapelekwa Eastleigh. Did you see that story?
No, sikuisikia hiyo.
Yeah.
The ambulance took a detour.
Yes.
Yeah.
Yes. So ati skia, so ati mtoi amepelekwa hosi.
Kuna vitu zingine hapa Kenya.
Yeah.
So this kid is taken to hospital and the doctor is like, before I do 1, 2, 3 things, the mother has to pay me 5,000 shillings. Remember, it's a public hospital. So the mother is like, I can't raise it, but somehow she struggles and gets the money. Then after she gets the money, waile wakitime wanaingiza ile ni anesthesia for the pain, they overdose the kid. So akioverdose mtoi, brain inakosa oxygen. So now since brain imekosa oxygen, the kid has to be transferred to Nairobi. They are like, you now have to raise 50,000 shillings. Remember, she'd struggled with 5K.
5K.
Somehow, because mama, so you love for the kid, she calls all her friends and she raises the 50,000. Now akaandikiwa letter, letter imeandikwa transfer, peleka huu mtoto Kenyatta National Hospital. But wakakuja, then wakikuja, si unajua kwa ambulance, you don't know where you're going. Then hey, mama tumefika. Wakishuka, she's in Eastleigh. She's like, isi Kenyatta National Hospital. Waka like, sisi tuliambiwa tulete mtoto hapa. The hospital itself anaambia, no, mtoi wangu alikuwa anafaa kupelekwa Kenyatta, si hapa. Wako z, we are registered. The next thing, they slap her with a 3 million shillings bill, and they said now she can't see her baby unless she comes up with 3 million shillings. And I remember looking at that and was like, that's Kenya. Najua that's Kenya for you. This is the sort of society to may build.
Yeah, so story kama hizo ziko nyingi in many respects.
Yeah.
I mean, watu what defrauding the not only the taxpayer but also defrauding each other.
Yeah.
You find in a situation where doctors, wewe umekuwa trained ku save maisha ya watu, sasa wewe unakuwa una extract pesa kutoka kwa watu.
Yeah.
You have cases, there's hii town iko littered na cases kama hizo nyingi. But the bigger picture ni kwamba inaonyesha tu jinsi gani our health
Sector.
sector or health service zime capitulate.
In essence inaonyesha ni kiasi gani sasa kama and unajua also ukumbuke health ilikuwa devolved, is a devolved function.
Yes.
But nimeonyesha sasa ni kiasi gani, ni kubaya kiasi gani. Forget kwanza hata ukiwashe SHA. Juzi nakumbuka kwenye kuna, unajua, for example, even the issue ambayo madawa yanaibiwa katika serikali za hospitali za serikali.
Yeah.
Zamani kulikuwaga na madawa ukienda hospitali yote yamekuwa government of Kenya.
GOK, yeah.
Kwa hiyo huwezi, siku hizi wao hujui, unaenda kwenye dawa ambazo zilitakiwa kwenye hospitali za serikali unazikuta kwenye private pharmacies. Kwa hiyo ni health sector inatakiwa overhaul kubwa kabisa, sio tu so shida sio SHA na SHIF na and I'm not a health expert, lakini one thing you can tell ni kwamba it certainly does not serve common mwananchi hapo.
Yeah. Yes.
It does not. It's not part of the design. When these things are designed, unakuwa ina design na mtarget nani? Haijamtarget mwananchi hapo.
Ni hizo ma scandal tunasikianga makemsa every year. Za madawa hizo.
Yeah. Yeah, because Kenya, I think kila kitu waga ni it's a money making scheme. And I always look at it as a very sad way, especially for public servants, where you don't understand what public service is. You think it's just an opportunity kutengeneza pesa. That's why these people will leave a job where they earn 3 million shillings aende kwa gava ila na 200,000, because hiyo 200,000 anajua anaweza iba 8 million. Unaona hiyo 8 million ajali kama watu watakufa ama because it went even on iko kwa St John's Hospital in Nairobi, Nisi Medical Center in Kisumu and Torik Nursing Home in Homa Bay among 40 health facilities suspended from SHA benefits over alleged fraud. Cheki. So basically what happens is, I think kuna example walikuwa napatiana where there are situations where one doctor would say that they've done sijui 10 knee surgeries in one day. Yeah. Those are the examples za NHIF. That's how they fought NHIF. But saizi SHA ikakuwa watu watakuwa wakienda and wakishaenda, I think this is the reason sasa wameleta biometric. Kwa sasa itakuwa ilikuwa no, wanatumia tu ID yako, wanasema wameenda kwa hosi. So I think they want to use that biometric thing where ukienda wanasema fingerprint yako imetumika, ndio I don't know how they're
Yeah.
I
But if
going to do it.
think
You guy ka corruption kwa health katajaisha kweli because hapo
mimi nafikiri kwamba the NHIF should have been improved.
Yes.
It was not, ilikuwa na shida zake nyingi na it had issues and so forth, lakini ingekuwa improved. You see, this idea, only in Africa is whereby serikali mpya ikija inakuja with a whole host of new things, vitu vingi vipya kabisa. So inakuja na watu wangu, inakuja na watu watapewa tenda. So you actually, by doing that, una overhaul even the good work that was done previously.
Yes.
Whereas kinachotakiwa kufanya ni kwamba mnakuwa na system ya serikali, institutions, kwamba una improve on what you found. Wewe ukija, sio wewe unakuja sasa, wewe you are na timu yako is to improve. It's not you to come with your thugs sasa, to take over and start again to. So we have seen this in so many, many institutions whereby, well, unakuta, we go back in the very same circle of, actually vicious circle of hamwendi mbali, mnazunguka tu.
Yes.
Huyu anakuja, unakuja na watu wake, hii nini, toa, unaweka watu wake, mnaanza tena upya, unazunguka, huyu anakuja, so
Yes. I would support what you're saying because hakuna kitu wa Kenya wanahofia.
And is that, by the way, ni shida ya Waafrika.
Kama ukisikia, yes, ukisikia kuna crackdown. Kuna crackdown. Like it took an accident ya chuo ya watoi. Gava ikasema school bus zote zikuwe color yellow. Was that done? Yes, it was done. Is it still there? Yes. So you can identify Nini, you can identify a school bus na ikipita masaa unaulizwa wanaenda wapi. Kulikuwa na nani hii crackdown ya, was it called nini, Operation Linda Nchi. The wacha huyu Matakwei mwenye ako hapa, the real Matakwei, si alitolewa kwa forest?
Tolewa Mount Elgon.
Yes. Kulikuwa na ingine ya Matiang'i alisema, "I don't want to see these funny schools on top of butcheries." They didn't have to restructure ati sijui ati kutakuwa na new wing of Ministry of Education.
Akisema amesema.
So if they actually needed to nini SHA, ni kusema like if you know you're operating and if you've been benefiting, we don't want to see these funny funny centers calling themselves, and I've given you like 24 hours. Believe me, saizi ingekuwa zimeandikwa wholesale ama sijui what driving school wakiona tu mmoja.
First of all, wakiona tu mmoja amebambwa ni hivyo. Wakiona mmoja amefungwa kwisha.
But NHIF, yes, NHIF to SHA, kuna watu waliona wako na unhealthy bank accounts and now sahi they're healthy.
Si kuna time nani alifungwa?
Yeah. So that's actually SHA is working for an individual group of people.
Yes.
And if they do not equip the government facilities, the hospitals zenye ziko hapa sahi, SHA will not work. Because on paper wanasema like a hospital like Kenyatta should have maybe 1200 beds. So wanasema kwa system, if you want to admit someone, this is something I faced trying to admit a relative. There are empty beds in a ward, like four wards, like your ward had like four beds that are empty.
Yes.
But the system in a show, like this hospital is over, kuna over admission. So nyi mko chini, but you cannot get a bed wapi pale. So if you want to decongest Kenyatta, of which is good, you need to improve the other facilities before you move to Nakuru.
Yeah.
You move with a sick person from Nakuru to Kenyatta, there should be
Unamleta Nairobi.
Yes.
a nini a well-equipped government hospitals with some for some certain radius. The same way wanasemanga we need to have a police station between here and, yes, to curb crime.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So if they will not nini equip the government hospitals that are there, SHA will never work.
Najua vile sasa hiyo ndo utafanya ni lete Gado back to Iko Nini kabisa, 'cause umefanya nikakumbuka that this is the sort of country where a governor decided kwenda ku give birth in the United
In the
Dallas.
States
yes.
Yes.
'cause alikuwa anaogopa we look at her genitals. You understand the level of stupidity that we have in this country?
Is that what she
Yeah, haukusikia?
Yeah, that's what she said.
Yeah.
That was the reason, yeah.
Si ati that was from the horse's mouth. Yes.
Yeah, that was her. She said that ati hataki her juniors, the doctors who work there are her juniors.
Wafanyikazi wa Nakuru.
So since they are her juniors, they are not supposed to see her private parts. So that means that every country, because everyone is being run by their juniors, najua. So pia Angela Merkel hafai kufanyiwa kitu yoyote. You understand the level of, yeah, ndio
Yeah.
Nini Berlin level 5.
nakwambia, yeah. Na ujue nimetumia jina genitals juko hapa na ni heshima.
Hata nimeshindwa juu
Right.
Yeah.
hatutumiagi hiyo.
Hatutumiagi hiyo.
Hatutumiagi hiyo.
Gani mnatumia hapa? No.
Kihika hizi nataka kusikiza.
Ah, no. No, he's not here. Oh, yeah, she's not here, so it's okay.
Kazi ilikuwa nataka kusema tu vagina.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause like akapanda ndege.
Yeah, it's
Alisema haezi tolea madaktari wa Nakuru. Juu sasa anaongelea madaktari wa Nakuru.
No, but angekuja Nairobi Hospital.
Nakuru, yeah.
Sasa hao ndio wabaya sababu hata mnaandamana.
Yeah.
Unajua mtamuingiza kwa
No, but inaonyesha level ya the level of our political class, vile wako, the cluelessness and sheer stupidity actually in terms, unajua, if you are lack of leadership, lack of, I think watu tunaowachagua, we go back to tulichokuwa tunasema, tunachagua watu tunawajua.
Yes.
Kwa hiyo it's a reflection ya sisi wenyewe.
Yes.
Probably you or me, Mwafrika, ukipata nafasi hiyo, I'll behave the same, and that's a fact, reality. So kwa hiyo kama tunataka kubadilika, tuanze kubadilika sisi wenyewe. You see, one of the thing, kwa mfano watu wamekuwa wakiargue, why is it that kwa mfano ukitaka institutions za serikali, let's say mashule, kuimprove ni kusema Viongozi wote wa serikali wanatakiwa kupeleka watoto wao kwenye shule za serikali.
Yes.
Period. Wewe kama unakubali kuwa civil servant, minister, watoto wako wataenda shule ya
Yes.
Serikali, yeah.
serikali. Utaona improvement kwenye shule zote za serikali.
Yeah.
Shule zote za serikali utaona zita improve kesho. Lakini again, wafanyakazi wa serikali kufanya ni lazima mutibiwe kwenye hospitali za serikali. Iwe it's serikali
Yes.
Mandatory.
iwe mandatory, utaona improvement kwenye health sector kesho.
Wakiweka nini?
That's the only thing that inatakiwa kufanya. So there are sometimes matatizo tunayatafuta, matatizo tuna, we go and buy these problems. Kwa hiyo, but that's why I mean, sio, no wonder, and by the way unaweza kuextrapolate hiyo argument kwa Africa.
Wanajionanga wako.
Angalia, viongozi wa Afrika wanaokufa nje ya nchi zao.
Yes, ni wengi sana.
Juzi Buhari, he died in I think in London, whatever, yeah, you were surrounded by his family in a country.
Buhari ameenda France. In London.
Shamefully, he could not be treated in his own country.
In his own country.
Imagine.
So we have the examples are so many. Well, wanakuwa flown to other countries.
Pia mapadlocks, yeah.
They go to, yeah. So it again, tunazunguka pale pale. But the easiest way ya kufanya improve, na ni kusema kuwa na sheria ambayo itasema lazima hawa watu watibiwe.
I think nani Jalango.
Watibiwe hapa Kenya.
Kwenye hospitali za serikali. Na tuanze tu na governors, why is it that wewe ni governor, wewe una insurance inalipiwa na serikali kwenye private nani? Why?
Yes. Like you know what China did, eh?
I mean,
China ilipeleka sijui ma nini a few students to the US in the 80s, eh?
Yes.
Yes, na wakamwambia like tumeona mission. Go and learn and come back in this former country. I'm sure hii gava ikasema like we need the best neurosurgeon hapa because we have brains. We need the best optician, we need the best dentist na sijui nani na nani. Na tumewapatia ultimatum, we're going to fund you and then come back. What do you need? This facility ni sawa, tumewajengea hivi, tumewajengea hivi. And then sasa you're now going to si unajua mkiwa saa, if you're a master of that thing, you become a lecturer. You're going to, this is our 10-year, 15-year plan, 20-year plan. You're going to tell me hatuta improve healthcare hapa and hospitals
'Cause hata vitu tumesema
it improve.
zikuwa fully equipped.
In fact watu hata hapa watu wanaoondoka zaidi kwa Kenya ni wanaoondoka take a flight kwenda nchi za nje ni nurses na
ni doctors.
Na kwanza wanapelekwa na president.
doctors. Wana now they are aided by the president, but so, toka zamani ni wanaondoka wenyewe kwa sababu kama ni daktari pia, kama nimesomea nimekuwa mtaalamu, narudi hapa pia kufanya kazi, then unaniweka kwenye facility ambayo siwezi nika practice
Yeah. Yeah.
Yes.
kile nilichosomea. Sasa of course kutakuwa na shida hapo. Na ni mwanadamu tu wewe, kama
'Cause
Aya, ataenda atafikiria kwenda.
unataka kuimprove, unataka kama mtu kufanya kazi yako vizuri. Kwa hiyo unakuta wengi wanakimbia.
Wanaenda majuu, South Africa.
Tulikuwa na mse wa stem cell hapo hivi alitujoin live ya Iko Nini on Fridays, eh? Ako Germany. He's anafanya stem cell research.
I think ni Canada.
Ni Canada, eh? Yeah, na ni doc mbigi sana.
Yeah, Canada. Yes.
Stem cell.
Yeah, stem cell research.
I don't even know what that. But najua tu hiyo ni something ya regrowth or something.
Sinile your body repairs itself. Like you have the
Repairing itself.
Tunamhitaji hapa Kenyatta, mtu wangu.
Kuna
Mi kuna stems zinanisumbua hapa.
mwingine alikuwa Spain, si ndio? Kuna doc fulani alikuwa Spain.
Yeah. Like Wakenya wako everywhere.
Udem alikuwa hapa na work ni scientist in some lab in the US.
Yeah.
Like
Boston, yeah.
Yeah, the brains are there.
wako the brains are there.
I don't think
You can say like you are nini.
I think hata hiyo nini, hiyo point umetoka kumake, majuzi ilikuwa, this was on the 31st of July, why Jalango believes public servants should be forced to use public hospitals.
Yeah.
Ulionaga hiyo? He was on the floor and he was insisting on that.
Yeah.
But now the interesting thing with that is, of course, hiyo story ilienda tu chini ya maji because they don't want that, because the minute Kama huu moja hataki sehemu nyeti ionekane Nakuru, anapita mpaka Nairobi kule hatumjui, anaenda mpaka US.
Of course hawataki.
Unajua
Wakaone sehemu nyeti. Unajua ni kutudharau.
yeah.
Sababu sisi tunakulipa na hatuwezi ona sehemu yetu, unajua?
No, but I think, okay, not to be rude, I would like to be also to, I mean, honestly, I mean, I would like to think that somehow we have an idea how sehemu nyeti inakaa.
Vile inakaa. Yeah.
Si ati ni kitu mgeni.
Yeah, I mean, so, I mean, so,
Sio kitu mgeni kwetu.
Yes.
Yeah, like it's
yeah, it's like, okay.
You know, if she took a holiday.
I mean, that also calls for a
Yeah. Yes.
Alafu unajua yake unajua hata ni kuzaa.
further question. Or
Si ati ni kama gynecologist ni.
Exactly.
Si kuna wamama you guy wanazaa. Wanazaa hata na bwana yao kwa keja tu. Unajua kama hutaki hosi, kuna hizi mahome bla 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 zinafanyika nyumba. Unaweza arrange tu na mkunga akuje na zae.
Ama I import the doctor akuje.
No.
Akuje hapa.
You can have.
But lakini according to me it shows how much you are not qualified kuwa governor kama you don't trust the doctors in your county, because you are a mini president.
yeah, just, yeah.
So as a mini president, even Moi si alikuwa na ule ni Silverstein ama Silver what?
Yeah, you can't, yeah.
Remember ule personal doctor wake?
Yeah.
And niko sure alikuwa anaangalia Moi kila pahali, hata sehemu nyeti. Alikuwa na do like a full body check up ya Moi. Unacheki? And this was Moi. Moi was a dictator. Moi was kama Moi alikuwa anaweza
Niko namba. Liko namba, you still have big nuts.
Alafu siku nasikia kuna
Yeah, so
No, but I think, no, I think
kwa sijui confidentiality hiyo. Ukishamwambia kama umeona niko na pimple huku, usiingie kwa bar uanze kuambia Wakenya.
I
Si kuna kwa hiyo story kwa madu. I don't think kuna doki mwenye anaweza toka tu aende kusema, nyinyi mshaona Kihika kweli? Unajua, I don't.
No, you see, this is the, you know, it's important. I suppose, the Nakuru, watu wa Nakuru wame take note, because you can't, honestly, you can't have your governor telling you that and then, surely.
Yeah.
But again, as we said earlier, nimechagua wenyewe, kwa hiyo
Mnamwachia. Yeah.
Yeah.
they have to deal with that. But however, it also tells you, we go back to the same argument we have. Hawa viongozi unapowachagua wanachaguliwa pia kumserve nani? Uongozi ni sehemu ambayo clearly, as you put it, ni sehemu ambayo ya kujitajirisha for your own personal interest.
Yes.
Yes.
You know what you'll get out of it at the end of the day, for you get these personal perks. I would like to think, who actually, if you have made such a decision, nani analipia?
Yes. Kwa sasa ulisikia ingine?
Yeah, because kama unaenda for your own private na sawa, lakini kama ni, the county government inalipa, that is wrong.
Inalipa, hiyo ni shida. Na tuliona mpaka nyumba, tuliona mpaka street.
That is outrightly wrong.
Yeah, walionyesha nyumba fulani ya kifahari
Tuliona mpaka street mahali anaishi, nyumba
Yeah,
huko US, yeah.
yenyewe ni kubwa.
exactly. So again, atakuja apige adanganye watu, at the end of the day arudishwe hapo.
Sweet waters. Yeah.
We go back to what again we said.
Sawa. But muliona hii headline ingine, Ugandan politician builds a multi-million church after cancer treatment in Germany. Uliona go?
So you, the one, huh?
Umesikia statement?
Uganda politician alienda Germany akafanyiwa treatment ya cancer, akarudi home akasema praise God, akabuild church.
Yes.
You got a statement nimesikia nikasikia tu kucheka.
Well,
Yeah.
Nini?
yeah. You see how now those are the kind of leadership.
Unajua? Na huko mahali alitreatiwa kuna kanisa kubwa kweli, unajua?
No, if I was
No,
Because unajua huko ndo unafaa kuwa unasema praise God vizuri sababu watu wengi wanatreatiwa huko.
yeah, exactly. Yeah, but the irony of it, umeona hiyo irony?
Yes.
The only, you know, I think for him, at least, hakujenga at State House, so at least
Yeah.
Unajua hata hiyo inachomea hiyo horse yenye iko Germany.
hakujenga kwa State House.
Inachomea hiyo horse yenye iko Germany because now they might recall him kuangalia kama imespread to the brain. The cancer itself, because unajua pia iko like we expect you to, Hosiki, go back to the society.
Oh no, no, we should put it. I think Ugandans should petition that hospital and to tell them, no, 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 you guys, you did not cure this guy. You actually brought him. You brought.
It was not cancer, it was brain tumor.
I don't, no, no, no. I don't think you are treating cancer. You guys, you are treating something in something else.
Lakini UG jo.
That has turned out to be something Completely.
Musa tuko na mashida zetu, lakini UG manze. Tuko na mashida ndio, lakini Uganda jo. God ana need ku come through kwa hizi raya. Waache wajenge tu hosi. Because hata juzi nimeona mwingine, siko umemcheki yule ana campaign kuchaguliwa na hawezi tembea.
Mzee fulani hapo.
Yupi?
Uganda hawezi tembea lakini
Uganda?
Umeona, he's like 80, is it like 86 years old?
sasa masoja wako nyuma yake just in case ajitege mguu, si unajua.
Yes. He's vying for another term.
Na yeye ndio kitu fulani ni ati yeye ndio top runner.
You think Ugandans need salvation?
Yeye ndio top runner kwa hiyo race. Yeah. Na yeye mwenyewe hawezi hata tembea, lakini kwa race yeye ndio
Yes. Yanasema ni saba bila breaks, eh?
saba bila break. Na amesema I think 4 term, 4 ama 3. Amekawia for a long time. So nilikuwa naangalia kuna soja amekuwa assigned. Sasa yeye anatembea nyuma kabisa because jamaa pia anaenda so anamrudisha back to
Anaenda.
Anaitwa Moses Ali. Yes. Uganda lawmaker Moses Ali.
Moses.
Yeah, so he's very old, which of course this is not ageism. It's just that for them it's not about public service. It's about self-service. Because ingekuwa as a public servant, I think it needs to reach a level where we mwenyewe uko like, you know what, I need to step down.
Yeah.
Yeah, mama na huyo.
Sino
Nimemcheki jo.
Yeah, you see, yeah.
yuko ndani ya gari huyo?
So the guy, it goes, yeah, this is like these public positions tunachukua zinakuwa za kwetu.
Oh. UG, I think hata si niseme tu pia si tunachoma.
Oh, I think this is the best. This is the best year. Unaona vile yeye hutembea ni kaa na dance.
Amezeeka kabisa.
Huyo unajua
Amezeeka kabisa.
Amezeeka kabisa. Alafu unajua niliangalia, nilikuwa na friend huyu peke yake you guy. And then nikaona wale watu Museveni anatembea nao.
UG.
You guy wana need salvation.
No, this is acting.
Huyu ni youth.
No, hii nimekataa.
Huyu ni youth jo.
Si active.
Hiyo ni
Unachekira kuna part.
Huyu ni youth.
No, is he dancing? Is he walking?
Is working. Like age imecatch up
Yeah.
No.
na yeye. So kwa unasema tunasema iko age.
No, he's dancing, bwana.
Yeah.
I think he's
Lakini kuna ile anatembea na hesitate.
Hebu Mwafrika share hii kitu bwana na mimi.
Yeah.
Gado na need kuchora huyu jamaa bana.
No. No, huyu ana
Gado need kuchora huyu jamaa because kuna ile anatembea, kuna ile yenye alikuwa amekaa chini so akashindwa kuamka. So bodyguard akakuja akamwamsha.
Akajaribu ku
Yeah.
No, so UG wako hapo wana clap, lakini siwezi nikawalaumu sababu unajua labda ni pesa.
We are cursed.
Unajua pesa, mtu akitoa pesa hapa Afrika atapata nini, lakini ya Uganda manzee,
Yes.
No. Yeah,
Uganda wanachoma.
ya Uganda hata in fact hata juzi Museveni amekampaign na kutembea haraka.
but you see, you have
Azinio kutembea tu haraka kuwaonesha I'm still.
Yes.
No, but yeah, so the challenge you have pia, if you have a president ambaye amekaa for over 30 years, sasa una expect you hata
Yes.
the President Museveni amekuwa hapo 30, now is so I think it's
Museveni from
If it
over 30, over 30
86, from 86
because it's going to win, because it's going to win the next
years.
with a landslide.
elections na landslide, eh?
Yeah. Usema with a,
Yeah, oh, usiposema hivyo.
usiposema hivyo unakosea sababu maopponent wote mmoja ako jela, mmoja ako house arrest. So Museveni hata asipo campaign, hakuna campaign.
Yeah. Kama hata sahi atembei, sahi atakuwa tu forever sitting, is a sitting president.
Yeah.
So unaona nani?
Kama Tinubu najua tu namuitanga tu sitting president. Cause kuamka ni shida.
Is it
Yeah. Ndio amekalia kiti.
all these African?
Nani ana campaign kwa Twitter? Huyo Bobi Wine. Sababu I think ako house arrest. Si nani Kainerugaba alisema anamtaka kwa basement yake. Juzi ametoa za ovyo. Amesema hii raia imekuwa ikiongea sana.
Yeah, so you have
So yeah.
I did a cartoon the other day of Museveni. Unajua na shamba la ng'ombe huko.
Yeah.
In his eyes, unajua Uganda ni shamba lake na Uganda ni ng'ombe. In his Museveni's eye.
Yes.
Anamwambia mtoto wake, "Someday all this will be yours." Baba anavyoangalia akiendaga kule kwenye akiwa State House ni kama anaona sasa hawa ni ng'ombe wangu, hakuna mtu ataniambia.
Hao ni wafanyikazi.
That's actually how he thinks. No, that's how he thinks.
Alafu unajua hii kitu ilikuwa funny na hii.
Yeah. That's why anytime unataka kumwambia you challenge him atoke, hata anashangaa, it's like why is it that
Atoke, yes, yeah. Anashindwa.
Kitu ilikuwa funny na hii katuni yako ni vile ulikuwa umemvalisha diaper.
Yeah, no, I always namvalishaga diaper huyo.
Unamvalishaga diaper yule?
Yeah, because he,
Yeah.
Eh?
you know, my argument, yes, because, yeah, you know, as a child, because when I started, I kind of think, what is it?
Yeah, he's a child kabisa. He reasons like a child.
Because this guy is always full of shit.
No.
Yeah, so how do I do that? So I kind of struggled, struggled. Then I got, okay, I remember, okay, I think, he's, just have, you know, like, and the
You need the diaper change.
Yeah.
diaper inakuwa on top of his military fatigue. So it's like,
Yes. I think East Africa tunafaa kuunite tusaidie hizo raya.
because I mean, the things that he comes to speak is like, is this guy, you know, even, you know, is this guy, you know, a child? Is this a man? I mean, you can't even tell.
Yeah.
Is this, what is this? I mean, how is it that you can come out and say the things that he says? I mean,
Yeah.
How would you draw Paul Biya?
so Paul Biya is just another one. I yeah, mara nyingi, in fact.
Ushaichora Paul Biya?
Yeah.
The last one is like, you know, is standing, I think he's 93,
Yes.
Yes.
and he's still running.
Yeah, he's running again, yeah.
And he has dementia.
Yeah, the man also, he's being every time, you know, he goes, he has to, just like that old man, actually, he's not far from the other guy.
Oh, Uganda.
Yeah, we are Uganda. But so you have,
He's worse. Yeah.
Hajielewi.
so I couldn't imagine. So I had Cameroonian voting a coffin, basically. Yeah, that's voting a coffin.
Hata vile umesema hivyo,
You are not voting, you are just voting a coffin.
You're voting a dead person.
Yeah, it's a dead person. He doesn't.
Ian ameuliza how would you draw? Na niko na hii vile chora.
Yeah, this one is also another one.
Shida ni kuna mpaka Viagra.
This is 3 years ago. Yeah.
Oh.
Ah, it's like
That was Paul.
Yeah, Paul Biya.
Paulo.
Yeah, hiyo raia imekuwa tu kwa deathbed.
Paul Biya.
Unaona hiyo?
I did, I think, in 2023.
Wacheki je.
Hadi Viagra ni ya nini? To boost his
You know, I had my argument was always that I think the reason why all these African leaders, you know, they kind of just want to, they don't want to leave is that, you know, it's, I think it's the, we can all blame Viagra. Because I think when Viagra was introduced, I think they realized, I'm a man again. It's like, no, I don't want to get out of the, you know, no, raha iko hapa.
Yeah. Raha tele. Raha iko.
Why?
Yes.
So that was my idea. That's why whenever I draw them, I insert a Viagra.
Na unajua kuna point juu mupenda kuchongwa huyu mzae wa COTU, mupenda kumchongwa sababu ya hiyo. Yo ambia maboi, nyinyi vijana.
Who?
Huyu mzae wetu wa COTU hapa.
Mzega.
Atwoli.
Si aliwaambia mnafikiria bibi wa miaka 25 anaweza nishinda mimi?
Yeah, I know.
So anammezea kamoja 6, anangoja ka operate saa 10 na kaa saa 6 usiku. Unajua ukiwa mzaa, ka Viagra pia kana take time.
Yeah.
Kabla katembee, because unajua damu ya mtu wako 8 inaenda slow.
Iko sida.
Kuna time ameenda Citizen akajichocha. Msijichoche na mabibi wa 25. Yako fit. Anawapeleka teke. So I think ni hiyo story unasema ya Viagra.
So these guys, you know, all of a sudden, you know, they discovered, Allah, why is it that I should give up this, you know, and I have,
Yeah.
Yeah.
Mi bado ni kijana
I still,
Mi bado ni
barubaru.
exactly.
kijana, niko na energy. Yeah.
So
Hiyo Atwoli siku hizi anatembea na power bank na kale kama mashini ka pressure.
Kama chini ka pressure.
Yeah.
Alafu
is that right?
Yeah.
yeah, juzi nimeona anatembea baka na Doom.
Huh?
Eh?
Doom ile ya kuua umbu.
Nani?
Kuna vida iko Twitter.
Oh, makupe ni wengi.
Hiyo. Umbu ikikaribia mtu wangu, unajua malaria saa hii, mali yuko.
Malaria.
Mali yuko saa hii, mali yuko saa hii malaria kimpa.
Itakupeleka.
So nilicheki kaduma hapo mashini ya kunini.
Can you machine power bank doom.
Saa hii yako, alafu kitu fani ni ati bado anakunywa pombe. So anashindwa akishalewa alafu umbu zika. Kitu vitasaidia. As in ukicheki meza ya watu, hiyo chukua video.
He'll be doomed. He'll be doomed.
Yeah.
Hiyo chukua video. Unajua kitu fani na huyo mzaa, hiyo chukua video akijichocha.
I think
So hiyo meza yake waga imejaa. Kuna mpaka box ya madawa, sijui ni madawa za nini. So saa hii
akienda nani sasa? Akienda kunywa.
Zi, anakunywa ako pale kwake hiyo bofa.
Hata akienda kwa oh, pale ike, where is that?
Anasemanga bofa, anakuwaga ameitag bofa home, kitu kama hiyo Mombasa.
Yes. Is Mombasa or nani? Oh, is hii iko sijui, is it senior or what?
Zi iko coast, nishaona wase wakizusha mpaka ametake beach.
Ni yake, so so huku yani hamwezi kamio area yake.
Oh.
Kuna wase wa Mombasa, ucheki wase wamekizusha.
Oh, amechukua private beach.
Amefanya hiyo nini juu iko kwa ocean, so hiyo beach sasa ni ya kwake. So hiyo side na hiyo side ndio kuna
Kwa hiyo huko pia yuko na dumu yake.
huko pia yuko na duma. Unajua kitu kama beach kuchukua ni blunder because unajua tsunami ichaguagi nyumba wangu.
Mosquito.
Ichaguagi hii side ama hii side. Wageni inakuja. But ye niliona amefika mahali penye anatembea na madawa sahi.
Sasa you see that that's again is I think that's the tragedy of Africa. Part of one of the tragedies is that leadership. So mtu people like Atwoli, COTU is his personal
Yeah, property.
Yeah,
vehicle.
Yeah.
property.
Yeah, he has, in fact, sadly enough, he does not represent a grain of workers.
Yes. Yeah.
I mean, you are a rich person who actually, always fend for the interests of the rich and the government.
Yes.
Yet every time, every year unakuja unasema, COTU, COTU, so workers, workers.
Workers, workers. Yeah.
And it is sad. And in fact, if you are to look for how long, I mean, in fact, I think COTU pia ibadilishe constitution. Why is it that una mtu ambaye amekaa hapo
Because yeah.
Amekaa hapo nini?
for over 20 years?
Juzi amekuwa meeting China.
Amekuwa hapo since 2001.
Think ni 30.
I think
August 2001.
Yeah.
You got,
to August.
2001.
Umecheki hiyo picha yake ilikuwa na trend?
Hiyo ni as secretary general. I think he joined even earlier than that.
No, he has been in court, but as a secretary general.
No, he has served in the capacity since
Yes.
2001.
he was first elected in August 2001.
Yeah, so you're talking of over 20 years,
Yeah, okay.
Yes, 24.
right?
Yes, juzi amekuwa China.
24 years.
Sijui kama umecheki hiyo picha Mwafrika.
It's another Moi. Yeah.
Eh? Juzi Atwoli amekuwa China. Wase wamekuwa kimuenjoy mbaya because ma representative wa workers China wako in their 20s. So walikuwa wanamcheki because hao sasa ndio wana work, unaona?
Yeah.
Exactly. Those are workers, yeah.
Yes.
So walikuwa wanamcheki like wewe ndio unawakilisha.
Huyu mzee.
Wewe ndio. So hiyo picha ilikuwa na trend kwa Twitter because alikuwa mzaa. As in akikaa nao hata yeye mwenyewe alikuwa amechanganyikiwa.
Yeah.
Alafu
Utaongea nini? I mean, you can't,
utaongea nini because sidhani kama anaelewa the Kenyan workers kitu wanapitia.
yeah.
Yeah, alafu pia huko.
No, it's a tragedy. I mean, honestly, so ndio hiyo nasema, we have to go tubadilishe mifumo kwenye institutions zetu. Sio tu serikali, but hata our institutions. So COTU, wewe kweli unaisaidia vipi COTU? I mean, COTU yenyewe ibadilike, badilishe constitution yake kwamba huwezi ukaserve mtu katika age hile unatuambia wewe una, I mean, it's just
Yo, 30 years, yeah. In fact hata workers si wako na retirement nini yao kwa sheria iko hiyo sijui inakuwaga 60 ama 50 something.
Yeah.
yeah.
Yeye ashapita mpaka hiyo retirement yenyewe.
Like public servant. Na bado yuko tu hapo.
Na bado yuko tu pale.
But the thing is that, if you today you institute, you initiate movement ya kumtoa, itakuwa ni vita hapo, and you would wonder why, you can, why, you can remain if you are to ask me to, as a advisor, kwa miaka ile umeserve as COTU Secretary General.
Yeah.
But yeah, give a new leadership
So
A chance, yeah.
a chance.
In the elections ni next year, April 18th. Na the board iko fully behind his ass, man.
Yeah?
Yeah.
Board sijui kama umeiona? Wewe umeona board?
Si ni hao watu wazee bado.
Kuna
The youngest I think ako 68. Kwa hiyo board ya Atwoli. Niliona picha yao niko like, wacheni mchezo manze, hii ndio.
Well, by the way, no, Rapture. No, honestly, I think that that's some material for a cartoon. You have to share that picture with
Yes.
Court,
me. You
Kuna hiyo board iko. Yeah. As in niliangalia tu hivi nikaona hapa Atwoli anapita bila kupingwa sababu and then next in line kwa Atwoli anatoka kwa hiyo board.
ukaona hapo,
So hata next atakuwa tu hizo miaka.
exactly, yeah. So
Yeah. Alafu ni notice another thing about Ruto, vile uchora Ruto. You went from drawing him na the Indian thing to drawing him with a Mobutu Sese Seko type hat.
yeah.
Was that intentional?
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama gor.